Kaka! Kaka!
Haya ndio uliyoyataka. Ona sasa kaka alivyochanganyikiwa. Tunafanyaje kuhusu swala kama hili? Angalia kaka yetu alivyokuwa chizi. Jamani, tunamsaidiaje mdogo wangu? Mtoto mdogo anapenda sana kwa waganga. Nilikwambia haya mambo siyataki.
Mimi mwenyewe nimevurugwa dadangu, maana sijategemea kama itakuwa hivi. Kanifanyia kazi nyingi sana yule mganga na zimenisaidia. Sijategemea kama kakangu atarogwa na yule mganga. Nimevurugwa. Yaani nimevurugwa vibaya sana dada. Yaani nimevurugwa. Sina jinsi, nimevurugwa.
Tunafanyaje sasa?
KINOGE, KINOGE, KINOGE.
KINOGE hasikiki, BI MSELA ambiliki, MAYA anatupa maneno MZILAI.
Mama, unavuta bangi?
Unashangaa nini? Acha shobo basi. Kwa unajifanya hujavuta ile bange ile wewe? Hujavuta umsuba wewe?
Mimi nivute bangi zinanisaidia nini kwenye maisha yangu?
Alafu unajifanya msomi. Una usomi gani wewe? Kaa chini nikupe darasa hapa. Darasa zito nakupa wewe. Sayansi inasema hivi. Ukiwa tumboni kwa mama yako, yaani tangu uko tumboni wewe, ninachokula na wewe unakula, ninachokunywa na wewe unakunywa, na ninachokivuta na wewe unavuta. Kama kuingia mule bange mwako inaingia, mdogo wangu, umesikia eh? Sasa nasikize. Hii bange muda sana kitambo. Kitambo ago hii nayo. Unashangaa leo wewe. Wewe vipi bwana? Au unajichanganya? Akili zako tu bange, mwenyewe una bange hapo ulipo. Bichwa lako la bange hilo.
Yaani mama, wewe huji kubadilika. Yaani mama wewe ni majanga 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 majanga.
Hivi kulopoka na kulopoka kulopoka kwa watu mitaani, sio bange hiyo kitu gani? Mtu mwenye akili zake anaweza kulopoka, mama anaumwa, mama atebi, wewe sio bange. Wewe unavuta bange, na nishakuvuta tangu zamani sana. Labda kama unataka kurudia mshirika. Ndio tusaidiane basi.
Yaani mama, kiukweli unakera mamangu. Yaani wewe mama una mtu ambaye unanitesa, unanitesa. Nashindwa hata nifanyaje. Mama, nimetoka kwenye tatizo lako la PID. Leo hii unaingia kwenye bangi. Hivi mama unataka unisababishie mimi matatizo mangapi mamangu wewe? Mbona wewe mamangu hutumia hata akili?
Afu wewe, kauli zako hizo, kauli zako za shit mimi sizipendi, umesikia eh? Naona kama unataka kunizogoa. Umenielewa eh? Yaani wewe unachezea kitu kama hiki, usinichezee, nisikilize. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, dondosha mapene hapo. Mimi nina njaa kishenzi. We nini bwana? Naona kama unanizogoa unanichanganya changanya.
Yaani hela ya bangi uwe nayo, hela ya kula ikushinde. Mama, sikupi hata mia mbovu. Kama lana, acha tu nipate. Lakini hela yangu upati hata mia. Maana wewe mama ni shida. Mama unanichosha. Mama unanifanya najuta mimi kuwa na mama kama wewe. Yaani ukuachi kila siku kuniingiza matatizoni kwa nini lakini?
Mama ni mama, hata kama navuta bange, mimi ni mama yako. Ubadilishi kitu chochote hapo. Ni navuta bange, ni nakunywa pombe, ni nini? Mimi ni mama yako, huna mama mwingine aliyekutoa katika dunia hii. Acha hizo, afu naona kama una pelete pelete nyingi sio kwa na msingi wala msimamo. Tatizo nini? Tatizo nini ma? Pate kula, sina kitu mama yako.
Machungu ninayopitia, moyo unafukuta, mapenzi yako yataniua. Kwa yanayonikuta, neno na kupenda ndo linalonitesa. Hivi ni kweli umeenda, wala unikumbuki kabisa?
Nisamehe kipenzi, nisamehe, sijiwezi bila we, sijiwezi. Taswira ya sura yako haiwezi kunipotea, tamu ya penzi lako lilinikolea. Yani natumai siku moja utanikumbuka mpenzi. Yani navumilia sana, ninaumia Bwana, ila nitapona, mimi nitapona maumivu ya moyo. Yani umenikana, akili umenichanganya, ila nitapona, mimi nitapona maumivu ya moyo. Jina lako likitajwa ni zaidi ya maumivu.
Umeshakuwa mtu mzima sasa. Tumeona bora tukuache na maamuzi yako. Tumetumia akili nyingi, tumetumia nguvu kubwa, tumeona bora tukuache na maamuzi yako. Ila kuwa makini, unaweza ukatoka kwa afadhali ukaenda kwa potelea mbali.
Shangazi, kama kuna siku ambayo nishawahi kukupenda leo, nakupenda sana shangazi. Ila nikutoe shaka, mi huwa natumia mifumo ya kibogoyo. Siwezi kwenda buchani kununua nyama za mifupa aliyakuwa steki zipo. Ngoja nikuoneshe mtu mwenyewe.
Unamuona huyu mtu mwenyewe?
Mbona unaonyeshwa kushtuka sana? Unamfahamu?
Kwa huyu mtu sikushauri kabisa.
Yaani shangazi, nimetoka kukusifia hapa sasa hivi. Ninakujua shangazi. Ningekujionyesha hapa jitu la hovyo hovyo, ungepiga vigelegele hapa mpaka majirani wangejiuliza kuna nini. Lakini nakuonesha mtu huyu wa maana, unaanza kuleta kauzibe. Eh? Umeshaanza sana roho yako ile ya Kiluguru, katopata, si ndio? Shangazi, hivi ingelikuwa wewe mwanaume kama huyu anakwambia njoo tuishi wote, ungekataa? Eh?
Yai na kuku vyote ni mboga. Ukiona mtu anakula kifaranga, ujue huyo ni mloho.
Umemaanisha nini?
Amna, nimeongea tu.
Shoga zangu, mimi kuna kitu nataka mnisaidie.
Wewe tena kama kawaida yako.
Jamani, mimi kama mnavyojua, nadhani yule shemeji yake mnamjua. Yaani niseme yule kama ni chuo basi ni cha mapenzi. Kwa hiyo sasa kitu kinachonichanganya mwenzenu, ananitisa. Yaani simuelewi, haeleweki kabisa yani. Kila nikijitahidi ni kumweka sawa, nashindwa. Sasa sijui jamani mnanisaidiaje?
Ushauri wangu mimi dada yangu, huyo mtu mpige chini, achana naye. Tena dada yangu ulivyokuwa mzuri, ukiachana naye leo, kesho na mwingine.
Shida sio kuachana naye. Yaani mimi hata leo hii naweza. Lakini najiuliza nikiachana na yule nitampata tena mwingine kama yule? Eh? Yaani yule kama ni gari basi ni ya mkonge. Kwenye matope inapita, kwenye barabara ndo usiseme. Kwenye vumbi ndo kabisa lionekani.
Sasa najiuliza, na maana mimi leo nikimwacha yule nitampata mtu mwingine kama yule. Maana watoto wa 2000 hawawezi chochote. Hawawezi.
Kwa hiyo unataka kuniambia shoga yangu mwenzetu wewe pale imeshazuliwa kweupe.
Kwamba kafumua kweli. Yaani kafumua pande zote zote, hajaacha hata sehemu, kona zote kamaliza. Basi ananikosha baba.
Kaka nitasema nini mimi mtoto wa watu?
Sasa kama mwenyewe ndo umeona sijui ndo anakufumua akakupiga sijui ndo Land Cruiser ndugu yangu. Sisi tunakushauri nini tena hapo?
Tuachie wenyewe mafundi.
Hauna? We hauna? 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 Umekuta nini wewe?
Wewe ni almasi, nje ni kama jiwe, kwangu una nafasi.
Mungu wangu. Ee Mungu. Simtamsha juzi tu kwa mchungaji huyu.
Umiwe, japo ndugu wakuthamini,
We hauna? Ee Mungu.
mimi kamwe
Nakosea nini mimi? Na makosa gani mimi?
naamini
Mimi na bahati mbaya gani? Na mkosi gani mimi?
Wankuona kichaa. Ewe Mwenyezi, mkumbuke mja wako. Naumia sana kwa haya mapito, sina mjukuu, kwa hiyo sihitaji majuto. Mimi siamini kwa ninachokiona. Mimi moyo unachoma. Kwa nini sikuyajua mapema? Sikuyajua mapema. Sikuyajua mapema. Kimekukuta nini? Umenipa huzuni, nabaki nalia mimi. Utakuwa sawa lini? Nakusubia nyumbani, amani sina mimi. Naumia sana kwa haya mapito, sina mjukuu, kwa hiyo sitaji majuto. Mimi siamini kwa ninachokiona. Mimi moyo
Mwana jamani, mwana za siku.
Salama mama, vipi wewe?
Ah, mimi si jambo za maisha.
Salama, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema tu.
Umekuja lini kutoka Morogoro mwanangu?
Nimekuja toka juzi. Nimekuja kufungasha mizigo yangu ya ofisini pale. Kama unavyojua kazi yangu ya ushonaji bado naendelea.
Ah, basi sawa, mimi mwenyewe nimekuja sina muda mrefu. Supaziwa aliniita, nimekuja nyumbani kwake, lakini hata hivyo kuna magumu kweli upande wa mwenzio Sele. Yaani Sele ni ana mambo mazito, nashindwa hata jinsi ya kuyaelezea kwa kweli. Hapa nilipo unaponiona kichwa changu hakiko sawa. Karibu nyumbani.
Asante mama, lakini kwa sasa muda wangu hauniruhusu. Naenda tu Buguruni kuwasalimia hapo ndugu zangu. Nataka nirudi Morogoro leo.
Basi nilikuwa naomba hata kabla hujaondoka basi uje hata nyumbani mwanangu.
Sawa, kwa heshima yako nitafanya hivyo.
Tashukuru. Kama hujali nilikuwa naomba basi uniingizie namba zako za simu.
Haya, asante mama, tutawasiliana.
Sawa.
Ehe, ulikuwa wapi mbwa wewe? Ulikuwa wapi kenge wewe? Wiki ya pili sasa nyumbani huonekani. Ulikuwa wapi? Mbwa wote wana wafugaji, lakini mbwa wewe sijui mfugaji wako yuko wapi. Baba Moli, njoo uone mpuzi wako karudi huku.
Mama subiri basi.
Kenge mkubwa wewe, nasema
Mori, wewe mwanangu una shida gani? Leo mimi sikupigi wala sikulahani. Leo ulipe mmoja kwa mshenzi mwenzako.
siku zote mimi huwa nakutetea, lakini kwa leo nimejitoa, nimejivua.
Wapi? Eleza wapi? Wapi? Ni hapa. Unaongea ni hapa? Usinisumbue wewe.
Yaani leo lazima tukuozeshe, utake usitake, unaolewa leo.
Mali sha. Tumefika eneo. Kigogo mwisho huko. Naam, uko inshallah inshallah inshallah. Inshallah uko karibu inshallah. Asante asante asante.
Huyu hapa baba.
Wewe huyo hapa nini wewe?
Huyu mpuzi huyu. Huyu.
Afu wewe pala unapenda sana kunifuatilia. Wewe vipi wewe? Mbona unapenda sana kunifuatilia wewe?
Mimi? Mamoli. Hapa hakuna ndoa. Hakuna ndoa hapa.
Ndoa ipo mume wangu. Mpigie ustazi aje afungishe hii ndoa. Atake asitake ataolewa leo. Harudi mtu nyumbani. Unairishaje?
Mamoli.
Unawezaje kuahirisha ndoa kiolelelea hivi mimi nikakuelewa?
Shida ya Moli tutakumaliza nyumbani. Naomba unisikilize kabisa ninachokwambia. Turudi nyumbani, hapa hakuna ndoa.
Mume wangu harudi mtu. Mpigie ustazi aje hapa afungishe hii ndoa. Haturudi nyumbani.
Baba mimi
Wewe wewe. Nyumbani.
Mume wangu, utakuja kujutia hiki kitendo unachokifanya. Utakuja kujutia.
Nyumbani.
Tutaonana habari.
Na wewe bwana unajifanya wewe ni hali ya hewa. Masika wewe, mvua wewe, kiangazi wewe. Kilio ambacho mimi nacholia cha familia yangu iko siku utakuja kulia wewe. Ninaapa. Ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, ipo siku utakuja kulia. Utajua mimi nani.
Nasma,
Yes.
yani shoga yangu, mimi na jambo. Maana nimejaribu kufanya kila njia, mimi mwenyewe nimejikuta nimeshindwa, nikaona hapana. Wewe kwa sababu ni rafiki yangu, hebu naomba nikushirikishe angalau basi unishauri nipate hii amani ya moyo wangu, maana najikuta kabisa napoteza amani, yaani sielewi nini cha kufanya.
Jambo gani hilo tena?
Nasma, mimi kuna mtu nampenda, yaani kuna mtu nampenda, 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 yaani nampenda kiasi cha kwamba nimeshindwa kucontrol hisia zangu. Nimejaribu kuangalia ni namna gani naweza kuicontrol hisia zangu, lakini nimejikuta nashindwa. Yaani mpaka nafika stage ya kukuita wewe kukwambia ni kitu ambacho nimeshindwa kujizuia. Hebu naomba basi unishauri angalau nijue tu nafanya nini kwenye huyo mtu mwenyewe ni nani. Ni mgonjwa wetu huyu ambaye yuko odini.
Wewe, yaani unampenda mgonjwa?
Nasma, ndio maana nilikuita hapa uje unishauri. Ni kati ya wagonjwa ambao wako odini kuna mgonjwa nampenda. Yaani nampenda, sielewi, sielewi mimi jamani, sielewi.
Kitu ambacho unajua kanuni na sheria zetu haziruhusu. Kwa nini utakiwa kumpenda mgonjwa? Hisia gani hizo zinazokuendesha?
Nasma, natambua kuwa sheria iniruhusu na wala kanuni pia hairuhusu mimi kumpenda mgonjwa, lakini sasa sio mimi, ni hisia zangu. Nifanyaje? Hebu nishauri basi, mimi nafanyaje?
Hapana, unajishushia CV. Yule kaja kwa ajili ya kutibiwa, mwache atibiwe aondoke. Sio wewe umpende. Tafuta mtu mwingine wa kumkabidhi moyo wako, lakini sio mgonjwa. Yaani utaonekana vile umemnunua. Hapana, mimi siwezi kukushauri hivyo.
Nasma, nina miaka 4 tangia nafanya kazi hapa. Hii hali niliyokuwa nayo haijawahi kutokea. Sijawahi hata kupenda wala kutamani, ila ni hiki ninachokwambia ni kitu ambacho mimi mwenyewe nashindwa kujizuia. Sikiza nikwambie Nasma, vyovyote itakavyokuacha iwe, ila kiukweli siwezi kukubali wala siwezi kuacha kitu ninachokipenda au yani kipotee tu hivi hivi. Mimi hapana kiukweli.
Hapana rafiki yangu, mimi nakushauri tafuta mtu mwingine, bali sio mgonjwa.
Umemuona wewe?
Ndio mkuu.
Huyu jamaa nataka unichunguzie kwa makini sana. Ufahamu kwamba nyuma yake kuna nani, mbele yake kuna nani. Naona anaongeongea sana huyu jamaa. Sawa sawa. Sababu naona ameanza kuharibu kichwa changu. Naelewa vizuri?
Ndio.
Fanya kila jitihada zako za kazi. Hakikisha unanipa taarifa muhimu sana.
Sawa mkuu.
3 days. Nadhani itakuwa uko sawa kwa juhudi zako za kazi.
Au vipi? Kwa makini?
Ndio mkuu.
Kwa sawa sawa?
Ndio mkuu.
Fanya kazi.
Jamani, hizi
Ehe, wewe mzee ulikuwa unaenda wapi? Maana simu zetu upokei. Kwa sababu gani?
yaani tatizo kubwa linalonisumbua mimi mwenzenu ni simu haipokeleki. Naona bwana wala haifanyi kitu chochote. Kwa hiyo napeleka kwa fundi naenda kutengeneza. Mko mnasemaje wanangu?
Sasa na lile zindiko uliotupa kuhusu kwenye ile nyumba yetu, kae tukawa chizi kabisa huko.
Sijui utatusaidiaje mzee wangu.
Hilo wala msiwe na wasiwasi. Mimi ndo jabali wa majabali, na hiyo ni kazi ndogo kwangu mimi. Nafikiri kuna kitu kimekosewa, lakini mimi ninachosema wala sio tatizo. Huyu ndiyo atakayemponya kaka yenu. Cha kufanya, jitahidi kwenye saa 2 saa 3 njoo nyumbani, kazi tutaifanya saa 8.
We mzee, nilikuwa nakuamini sana katika kazi zako. Naomba kakaangu apone. Kwa hili tutaonana wabaya.
Yote haya ameyataka wewe mdogo wangu. Si nilikwambia mtoto mdogo kazi ya kwenda kwa waganga tu.
KINOGE hasikiki, BI MSELA ambiliki.
Wewe ndio uliyenikaba siku ile na mwenzako mfupi nyundo eh? Sasa nina kazi na wewe. Tulia. Rudi ukae hapa. Najua unanikumbuka. Mimi ndio yule uliyenikaba siku ile ulipokuwa na rafiki yako mfupi nyundo. Na katika vitu vyangu mlivyonipola, kwenye pochi yangu kulikuwa na ID ya kazi. Na ndio kitu pekee ninachokihitaji. Na ninakuahidi nitakipata kwa gharama yoyote. Kilichonileta hapa sio hicho. Kuna mtu namtafuta anaitwa Funga Duka.
Huyo mimi sijamuona kabisa. Yaani ana mabichi mengine leo kaingia uta juu juu kule huko hajafika kabisa.
Nampataje?
Kumpata inawezekana, sema yule nyendo kamkubwa tembo eneo hili. Mimi naweza nikamchoma afu ikawa ile nikaonekana mimi ngwele. Kwa vipi sasa hapo baridi, sema usalama wangu kwanza.
Nahitaji wewe ndio unisaidie kumpata Funga Duka. Na kuhusu usalama wako wewe usijali. Alafu nikikuangalia mbona ni kijana mdogo sana. Na kwa nini umejiingiza kwenye makundi ya kiuni? Kwa nini usisome? Sasa nisikilize. Mziki ulioingia ni mziki mwingine. Na wewe mwenyewe ndio utanisaidia mimi kumpata Funga Duka. Na ukienda kinyume na mimi.
Baridi funga tunampata sasa hapo naishije unanifungia. Hey.
Unasemaje wewe? Yaani wewe ni mtumiwa alafu unachagua mboga gerezani. Mimi ndo nitakayejua kukufunga au kukulipa. Hebu twende huko.
Ndugu wakuthamini, amani yako naijua mimi, kamwe sikati tamaa. Amini nitakupa wako, wankuona kichaa. Ewe Mwenyezi, mkumbuke mja wako. Naumia sana kwa haya mapito, sina mjukuu, kwa hiyo sihitaji majuto.